Kwa hiyo dhamira ya Mungu toka mwanzo wa uumbaji wake ni kwamba alipotuumba mimi na wewe, ni kwamba dhamira yake ni wewe na mimi tuzae kitu kilicho hai, sio kitu kilichokufa. Tumekuja kudili na masuala ya ardhi. Hapa kuna kitu Roho Mtakatifu akanifundisha. Maandiko yanasema Mungu akamchukua Adamu kwenye usingizi mzito, lakini hakuna sehemu ambako Biblia inatuonyesha kwamba Mungu akamwamsha Adamu. Kuna watu ambao mko kwenye process ya operation ili Mungu akupe mtaji wako. Akiwa kwenye process ya operation, badala ya kusubiri sauti ya Mungu, unataka kuanza kukurupuka kufanya mambo yako. Ndiko Eva akaenda akamshawishi mume wake wale tunda lililo katikati. Maanake eneo lile lile ambalo Mungu ametaka watu wabarikiwe ndilo eneo hilo hilo shetani kaenda kuleta uharibifu. Mungu alipoanza kuona kile kitu chokifanya, ndiko akaanza kufanya judgment. Hapa alikuwa Adamu, hapa alikuwa Eva, hapa alikuwepo nyoka. Unapotembea kwa tumbo, unatembea ukiwa juu ama uko chini. Are you connecting the dots now? So judgment ya kwanza baada ya watu hao kula tunda, Mungu anakuja kumwambia nyoka, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwituni. Kuanzia sasa utatembea kwa nini? Kwa tumbo hapo chini. Tunakuja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ambako Adamu na Eva wamezaa watoto wawili.
Yes.
Kwa hiyo nyoka akaanza kufanya monitoring kwamba tayari wamezaa watoto wawili, ni yupi ambaye nitamng'ata kwenye kisigino, ni yupi? Maandiko yanasema ukawa ni wakati wa kutoa sadaka. Mmoja akapokelewa sadaka yake, mwingine sadaka yake ikataliwa. The Bible says Kaini roho yake ikamwingia kwa wivu, kwa hasira, kwa sababu roho ya nyoka ni hasira, roho ya nyoka ni sumu, roho ya nyoka ni mauaji, roho ya nyoka ni tamaa. Kwa hiyo yule nyoka straight away akajua huyu hapa ambaye sadaka yake imekubaliwa ndio huyu ambaye atakuja kuniponda kichwa. Akamwingia Kaini akamwambia kill this man. Maandiko yanasema akamchukua ndugu yake akampeleka uwandani. He went and killed there.
Yes. Yes.
Kwa akasema let me kill this person. Huyu ndo mrithi huyu. Kwa nimalizana naye kabisa hapa. Ikapita kipindi cha kina Nuhu kikapita. Alikutokea Seti, si kina Nuhu, yakapita. Then this time around God is looking for someone ambaye anataka kumbariki na ardhi.
Yes.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu akamtokea Abraham nyumbani kwao. Akamwambia, toka wewe kwa watu nyumbani kwako uende mpaka nchi nitakayokuelekeza. Hapa Mungu anamficha Ibrahim, asimwambie anampeleka wapi. Mungu hakumwambia Ibrahim atoke na ndugu yake, bali alitoka na ndugu yake anaitwa Lutu. Na tafsiri ya jina Lutu maana yake ni veil ama pazia, na kazi ya pazia ni kukinga mbele. Ibrahim akamwambia Lutu, akamwambia sina sababu za mimi kugombana na wewe, chagua, ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi, ukienda upande huu mimi nitaenda upande huu. Lutu akaangalia akaona Sodoma. Tafsiri ya Sodoma ni sehemu nzuri. Baada ya kuishi kule, Mungu akampa eneo lake jingine ambalo ni Kanani. Huyu Lutu sasa ambaye ametengana na Ibrahim amekwenda kule, huku Ibrahim akapewa maisha, akapewa ardhi, akatawala. Ndiko Mungu akamwambia, mimi Mungu naongea na wewe Ibrahim, ila uzao wako utakwenda katika nchi ya utumwa. Akamwambia utakaa huko utumwani miaka yote 400 hiyo. Pale anamwambia utamiliki na kutawala. Panaitwa Kanani, panaitwa Soweto, maana ni ardhi. Shanti maana ni ardhi. Panaitwa Moshi, maana ni ardhi. Ila akamwambia kwenye uzao wako utakuwa kwenye ardhi ya utumwa. Kwa kuna ardhi ambayo ni ya baraka na kuna ardhi ambayo ni ya utumwa. Kuna watu specific wamezaliwa kwenye ardhi ya baraka na kuna watu wamezaliwa kwenye ardhi ya utumwa. Na moja ya utumwa ambao nataka niunganishe wa Egypt na Sodoma ilikuwa ni matendo mabaya. Kwa kwenye nchi ya utumwa na nchi ambayo Lutu alichagua, yote hapa wakawa wanateseka kwenye ardhi ya hapa. Mpaka kwenye nchi ya Sodoma hii watu wa pale walikuwa wanataka kufanya mapenzi na malaika. Maana yake ardhi inasikia. Mungu akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Kwa hiyo kama ardhi inaongea, ina maana yake ardhi inaweza, ina masikio. Na ndio maana pia ukisoma kitabu cha Hesabu Sura ya 16 mstari wa 32, wakati Musa anawatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanani, kulikuwa kuna kikundi ambacho kimeinuka, kikundi cha Kora, kilikuwa kinyume na Musa, kilikuwa kinampinga. Maandiko yanasema ardhi ikafungua kinywa. Kulikuwa kuna kipande maalum ambako kikafungua kinywa chake kikameza Kora na watu wake. That's why as I preach now, some of you maisha yenu yamekufa sio kwa sababu ya huyo mwanaume. Maisha yako yamekufa sio sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu umeingia kwenye eneo ambalo umelitizama kimwili, hukulitazama rohoni. Usiende tu kupanga nyumba kwa sababu it's a beautiful house. Usiende tu kukaa kwenye eneo fulani kwa sababu ni pazuri tu. Ask. Ile ni physical name, tunafahamu ni Kalvari, ila leo nimekufunulia siri. Yesu alisulubia wapi? Sodoma na Misri. Kasome Biblia yako. Wewe kimwili unajua ni Kalvari Yesu alisulubiwa, ila kiroho kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinakueleza ni wapi. Matendo ya Sodoma ni nini? Matendo ya Misri ni nini? Kwa yote yale Yesu aliyabeba. Kwa Kalvari ilikuwa inawakilisha Sodoma na Misri. Hii ni mafundisho maalum ambayo watu wengi hawajui. Watu wengi kwenye mateso kwa sababu they didn't know about this secret. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 1 na mstari wa 3, Mungu anamwambia Yoshua, nimekupa wewe kumiliki mahali ambako nyayo zako zitafanyaje? Namba 1, tutafanya maombi ya kutikisa. Tunatingisa misingi ya nyumbani kwenu. Alafu cha pili, sauti ya damu kutoka nyumbani kwenu inapoongea inayohusu maisha yako, tutakwenda kuifuta. Am I talking to somebody here? Nataka kila mmoja uchachamae, uombe kwa nguvu.
Weka mikono pamoja, prayer.
Yes. Rakata ya mahasokolena.